Video ya Tamba kutoka kwa Mbosso tayari imeshatoka, iko mitandaoni kwa sasa, unaweza ukaitembelea hata kwenye YouTube channel yake na ukaiona. Of course video ni nzuri, inavutia sana kuitazama kwenye quality pamoja tu na vitu ambavyo vimefanyika mle ndani. Lakini kubwa kuliko kwa sasa, habari iliyopo duniani, watu wanazungumzia kuhusiana tu na corona, na hasa ukitazama Tanzania, na hichi ndo kitu kikubwa ambacho kwa sasa kimekuwa kina make attention kwa watu wengi sana kuhusiana na corona. Lakini jambo lililokuwa la ajabu kutoka kwa Mbosso, yeye akatoa wimbo mwingine kabisa unaoitwa Tamba ambao hauhusiani kabisa na corona, ikiwa taifa zima tuko bize sana na ugonjwa wa corona, lakini yeye alichokifanya akatoa wimbo wake unaitwa Tamba, hasa kwenye audio pale, na ndo siku ambayo ugonjwa wa corona ulikuwa umechachamaa sana, umepamba moto, taarifa mbalimbali kwenye vyombo vya habari, ila Mbosso yeye akaja vice versa, akajitolea wimbo wake wa Tamba. Kiukweli ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi na hakuna ambaye alitegemea kama wimbo wa Tamba wa Mbosso unaweza ukafanya vizuri ikiwa umetoka wakati sio sahihi. Lakini jambo la kumshukuru Mungu kwamba audio ya Tamba ilifanya vizuri, lakini leo pia ameachia na video, na video pia na yenyewe inaonekana ni nzuri, na nina imani pia video hii inaweza ikafanya vizuri kutokana tu na audio ilivyofanya vizuri. Hii inaonyesha kwamba, na hii moja kwa moja tunaweza tukaitazama kwa jicho la tofauti sana kwa kitu alichokifanya Mbosso, kwa sababu sio jambo la kawaida sana kwa sasa na tulivyozoea Watanzania, watu wakiamua kuwa bize na jambo fulani, kiukweli wanakuwa bize na hawawezi kufuatilia jambo lako hata liwe jambo lina umuhimu kiasi gani. Ndivyo ilivyo kwa sasa, watu walikuwa bize na corona, lakini Mbosso akatoa wimbo wake na bado wakamsupport vile vile. Kwa hiyo hapa lazima tujue kwamba Mbosso sio mtu wa kawaida sana. Lakini tukisema tuitazame sasa audio yenyewe ama style ya wimbo aliyokuja nao kwa sasa, tumemzoea Mbosso toka ameingia Wasafi, amekuwa ni mtu ambaye anatoa nyimbo fulani za kubembeleza, ni nyimbo fulani zenye mahazi tofauti kidogo na alivyokuwaga ya Moto Bendi, lakini kwa sasa alivyokuja na Tamba ameturudisha nyuma kidogo kipindi cha ya Moto Bendi, na style aliyoitumia kwenye wimbo wa Tamba ni ile ile inafanya tuikumbuke ya Moto Bendi. Na kama ukisikiliza vizuri kwa makini, sauti za kina Beka Flavour, sauti za kina Aslay zinakujia kama ukisikiliza kwa masikio yaliyotulia sana. Kwa hiyo unagundua kwamba huu wimbo yawezekana ni wimbo ambao hata kabla hajaenda Wasafi ama hata kabla kundi lao la ya Moto Bendi halijasambaratika, kwa sababu zile ladha zilizopatikana kwenye ya Moto Bendi zimekuja kupatikana kwenye Mbosso wakati yuko Wasafi. Sasa japo jambo hili sio baya, lakini amefanya kitu kizuri na inafanya pia tulimisi kundi la ya Moto Bendi. Tunatamani na tunawishi siku moja labda watu hawa warudi wafanye kazi tena kwa pamoja, kwa sababu kitu alichokifanya Mbosso kwa sasa kimefanya watu wengi tuikumbuke ya Moto Bendi. Japo sina neno lolote lingine baya kutoka kwenye video pamoja na audio ya Tamba. Kikubwa tu tuendelee kusupport good music kutoka kwa Mbosso, na unaweza ukatembelea YouTube channel yake ukaitazama video hii, ni nzuri. Na kingine nilichokipenda, mwanamke ambaye amehusishwa mle ameonyesha ushirikiano wa hali ya juu kwenye kucheza na kuchangamka pia. Hata wale watu ambao wanatokea mtaani Vigoma nao wamependezesha video, imekuwa ya uswazi, imevutia sana.
Pasha maji, weka moto, tandika jamvi na ja nyumbani. Nimekuletea zawadi, kijora cha mkopo, futa la nazi ujipare hani na vijisabu.